Mhashamu Telesphore Mkude, askofu mstaafu wa jimbo la Morogoro, Mheshimiwa sana Baba Salvinus Kwembe, Vika General au makamu wa askofu, waheshimiwa mapadre, watawa, wapendwa waamini wote kwa ujumla na sote tuliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Basi kama alivyogusia Baba Salvinus Kwembe, nikitoka hapa moja kwa moja naondoka kwa sababu nina jukumu lingine la kufanya Kihonda. Nimefurahi kushiriki katika misa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizomjalia Padre Salvinus Kwembe kwa kutimiza hiyo miaka 25 ya ukasisi, miaka 25 ya upadre. Ni kwa neema na baraka za Mungu. Ninachukua nafasi hii kukupongeza sana kwa kutimiza miaka hiyo 25 ya utumishi kama padre. Sasa sisi Waluguru tunasemaga kwamba kwambala uhonzolomo uleke, kwambala uhonzolomo uleke. Wakati wa jubilei sasa miaka 25 ya upadre nadhani unakaribia kwenye 60 60 huko, miaka 60 60. Kwa hiyo ni umri ambao ni wa hekima, watu watakukimbilia kupata ushauri. Kwa hiyo uwaonyeshe kwamba kweli una hekima ya hali ya juu na kwamba watu wanakaribishwa kupata ushauri, hasa ushauri wa kiroho. Basi mimi ninakutakia mwendelezo mwema wa utume wako. Juhudi kama mwanzo, juhudi kama mwanzo. Isije ikawa sasa umetimiza miaka 25 ya upadre, sasa nadhani sasa nastaafu, basi sasa nipumzike. Juhudi kama mwanzo, uzidi kusonga mbele katika kumtumikia Mungu na watu. Hayo ndio tunakuombea. Tunakuombea afya njema na baraka tele, ili kweli uweze kuwa na nguvu na hekima ya kuendelea kuwatumikia watu wa Mungu. Baada ya kumtakia heri na matashi mema Baba Salvinus Kwembe, napenda kuwapongeza ninyi nyote wanaparokia ya Mtakatifu Patrice kwa kupangilia, kuona umuhimu wa kumpongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya utume anaofanya Padre Salvinus Kwembe hapa Kanisa Kuu jimboni Morogoro. Nikisema maneno fulani nyie mseme ae. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Baba Salvinus, Baba Kwembe, aje sikie, yuko nyumbani. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Ae. Basi baada ya kumpongeza Baba Kwembe, napenda nitoe tangazo moja la muhimu. Wengine wameshalisikia kutoka kwenye vyombo vya habari. Ni habari njema kwamba wakati wa misa tunaweza kupeana mikono wakati wa kutakiana amani. Ninatangaza hivi kwa sababu si wote ambao wana vyombo au wamepata taarifa Kuna wengine wamesoma kwenye simu, sijui kwenye WhatsApp, sijui kwenye nini, lakini kuna wengine hawana. Kwa hiyo natoa tamko rasmi katika jimbo letu sasa, swala la kupeana amani kwa kuinama limekwisha. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wamepitisha jambo hilo rasmi kwa sababu baada ya kuchunguza kwamba hali ya korona sasa imekwisha, hakuna tena hatari ile. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutuponya na hatari ile ya korona, na sasa hali inaonekana ni nzuri. Kwa hiyo Baraza la Maaskofu limetoa tamko rasmi na kuruhusu sasa kushikana mikono wakati wa kupeana amani kanisani. Lakini la pili ni kuhusu maji ya baraka. Kwa hiyo maji ya baraka toka leo hii yarudi pale, kesho Jumapili watu watumie kama kawaida. Na muhakikishe mnaweka maji ya baraka yawepo ya kutosha, watu wasije wakaenda kununua sehemu nyingine. Maji yanapatikana hapa bure, maji ya baraka. Kwa hiyo tutatumia utaratibu wetu wa kawaida wa kujibariki wenyewe unapoingia pale mlangoni kanisani. Basi mambo mengine tutapeana taarifa taratibu huko mbele. Basi niwatakie sherehe njema jioni hii. Mimi sitakuwepo, naenda kufanya jukumu lingine, lakini nawatakia sherehe, mwendelezo mwema wa sherehe hii ya kumpongeza Baba Kwembe na kumshukuru Mungu iendelee na ikamilike vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.